Mbona zuba?
In front of you is two big sizes of underwear ready to present her poem entitled Githirari. Sit back, relax and enjoy. My friend, cool down, calm down, breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Ho, ho, relax. Mbele yako unaona nini?
Naona nguo.
Nguo aina gani? Mheshimiwa Rais, kilichoanikwa mbele yako ni underwear ya bibi yako. Underwear kubwa. My friend, uko na bibi mkubwa. Angalia kitu anavaa. Angalia kitu anavaa. Bibi yako ni mkubwa hadi kuna siku tulimuona tukiwa na Tangras. Tulikuwa na Tangras tukapita mahali alikuwa ameinama. Nikauliza Tangras, my friend, hawa ni watu wangapi wako hapa? Si ndio nikaenda kwa bibi yako nikamsalimia, habari zenu? Ghafla bin vu. Mara masarare. Suddenly abruptly ndio bibi yako akainuka akaniangalia hivi akaniuliza, mimi na nani? My friend, ndio nilikushtuka ati alikuwa peke yake. Bibi yako ni mkubwa. I can tell you your wife is big. Bibi yako aka apply, unajua hii inaitwa Hustlers Fund. Hii ya Ruto. Aka apply Hustlers Fund. Bibi yako ako qualified kupata Hustlers Fund ya inaitwa nini? Corporate entity. Bibi yako anaweza pata loan ya chama. Loan ya chama. Bibi yako ni mtu ambaye hata jina yake, unajua angekuwa Mkisii angeitwa nani? Angekuwa Mkisii angepewa jina, angeitwa jina kama Nyanchama. Jina ya chama. Bibi yako anaweza itwa, si anaitwa Wanjiru?
Anaitwa Wanjiru.
Anaweza itwa Wanjiru Women Self Help Group. Anatosha jina ya chama. Ni mtu mkubwa. Mtu ambaye unaona serikali sahi si kunafunzwa CBC.
Tunafunzwa.
CBC watoto wanaambiwa ati wild animals kuna big five. Sahi wanafaa kuambiwa zinaitwa ziko big six. Sahi wild animals kuna big six because your wife is among the hizo big animals. Ni among them, yeye ndiye ya sita. Mtu mkubwa, mtu halafu mdomo ako na mdomo kubwa hivi, anaweza iba korabu peke yake. Bibi yako ni mtu anaweza peana story mbili at the same time. Anaweza peana story mbili mara moja, story moja upande huu, story moja upande huu mwingine. Ni mtu anaweza iba kwaya. Kwaya kama Ambassadors of Christ, kwaya ile ya SDA ya Rwanda peke yake. Kwa sababu upande huu anatoa bass, upande huu mwingine anatoa soprano, upande mwingine anatoa tena. Mtu mkubwa. Mtu anaweza jipea story na upande mwingine anacheka. My friend, you should check on that. Alafu let me tell you. Unaona hii underwear ameanika hapa? Unaona hiyo underwear vile inatoshana? Underwear inatoshana hema. Let me tell you. Mahali kumeanikwa hema, kitu ya kwanza ni mahali kuna sherehe. Si ndio? Mahali kuna party. Kama kuna party, hii ni siri hata nakuimbia. Kama kuna party, ni mahali kunaingia watu wengi, si ndio?
Ndio.
Sasa ask yourself, mahali bibi yako anavaa hiyo hema, ni sherehe gani iko hapo na kunaingia watu wangapi? Unajiuliza hiyo swali?
Ndio.
Kunaingia watu wangapi? Gado, wacha kucheka, wacha upuzi. Wacha upuzi, wacha kucheka. Wacha kucheka, unacheka ugonjwa. Kumbuka unachekelea bibi yako. Si wewe ndio ulioa hippopotamus. Wewe ndio ulioa mtu anacheka na Raila. Usinifanye mimi ati nini, sijui unacheka nini. Kando ya hii underwear ya bibi yako, hapo kando kuna underwear ya bibi yangu. Kuna underwear ya nani?
Bibi yako.
Sasa tukifika ni mambo kuongea mambo ya bibi yangu, hiyo ni mambo ni siri ya FBI. Ni secret, sitaki wahi ambia mtu vile nataka kukuambia kuhusu underwear ya bibi yangu. So nataka vaa hii kofia kwa kichwa. Hii ni kukuambia ukitoa hii siri nitakuvaa kofia ya kichwa. Ni sawa? Si unaona hata mimi nimevaa Air Force kwa sababu nataka hii story niikanyangie, niikanyangie. Sawa sawa? Ile unaona hapa Mheshimiwa Rais iliyowekwa mbele yako underwear hapo kando ya hii hema ya bibi yako. Hii ya bibi yangu ni underwear inaitwa G-string. G-string. Nasuka kuna jina string, string gauzi. Unaona inatoshana gauzi, kitu kidogo kama gauzi. Hii G-string iko na advantages tatu. Lakini mbili zinaunganishwa zinakuwa moja. So ni kama mbili, ni kama moja na ingine mbili imekuwa moja. Najua hiyo huwezi shikanisha. Advantage ya kwanza ni ati hii kitu inakuwaga rangi kila wakati. Hiyo gauzi kanakuwaga rangi, kanakaa kama ni kama barabara ile imegawanya Githurai 45 na Githurai 44 na 45. Hii ni barabara na roundabout inagawanya katikati. Tunaelewana? Ile advantage ingine pili imeshikanishwa ni ati hii kitu kuosha ni rahisi. Kitu unaosha tu hivi. Juu ni kauzi unaweka kwa maji, unakafanya hivi kanatoka uchafu. Kukausha unakafanya hivi kama sigara ama pairo. Unajua pairo ya kuandika?
Najua.
Unafanya hivi pairo ndio iteremshe rangi. Unakafanya hivi kama pairo ama kama sigara. Ni kitu maridadi.
Maridadi tena safi kabisa. Maridadi tena pozi tena sana. Kitu smart, kitu inaonyesha hata ule pipi niko na yeye kwa nyumba ni mali, mali smart, mali safi, mali maridadi. Sema maridadi.
Maridadi.
Maridadi, sema pozi tena kabisa. Sema pozi tena kabisa.
Pozi tena kabisa.
Tena akivaa hii, hata tukienda mahali, wacha kucheka. Wacha kucheka. Mahali tukienda mahali tuna dance na yeye. Tukidance na bibi yangu hivi tuna dance ile miondoko moja mbili tatu, step mbili upande huu, step mbili upande huu mwingine. Step mbili. Wacha kucheka. Wacha kucheka. Step mbili upande huu, step mbili upande huu mwingine. Unaona ni watu, ni love, ni couples, ni couples, ni wapenzi, wapenzi wana, si wapenzi watazamaji, wapenzi wapendanaji ndio wana dance. Ni wapenzi wapendanaji ndio wana dance. Lakini wewe tukienda dance floor, wewe ushike bibi yako huyo anatoshana hippopotamus, ati pale umemshika mna dance miondoko left to right, side and center. Mnakaa ni kama wewe ni mtu anasongesha cupboard. Unaona tiro? Ni kama unasukuma tiro kwa nyumba unahamisha ama fridge. Kwa sababu bibi yako ni kitu kubwa. Ni kubwa. Ni kubwa my friend, unafaa ujipange. Utavunja vitanda huku. Utakuwa kila siku unaita fundi, "Hello fundi, kuja kwangu." Unacheka nini? "Hello fundi, kuja kwangu unitengeneze kitanda. Unajua bibi yangu ni ndovu, ni big six animal, amebomoa kitanda." So think on that. Think on that.
Wallahi.
Think on that. Jipange kijana, wewe ni mdogo sana. So saa hii naona mawingu na kama inataka kunyesha. Unajua inafaa, mimi wacha nikwambie hivi. Inafaa serikali itengeneze kisanitary pad kikubwa. Kikubwa. Iweke huko kwa mawingu. Ndio kukinyesha, mawingu itaka kunyesha inafanya kazi yake. Sisi hapana pikiwa na mvua. Ni sawa? Si tumemaliza? Si ninaondoka?
Tumemaliza. Tuondoke.
Si tuonane soko nyingine?
Unaona?
Ondoka kwanza.